Yes, mambo vipi? CLEMENT MZIZE, mchezaji wa kutumainiwa wa klabu ya Young Africa na timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu sasa hivi klabu ya Young Africa ina maandalizi ya kuanza pre-season na CLEMENT MZIZE yupo kwenye timu ya taifa michuano ya CHAN. Sasa CLEMENT MZIZE, taarifa mpya ambazo zipo ni kwamba imetoka ofa ya kutakiwa na klabu ya Al Masry ya nchini kule Misri. Kwa wale ambao hawaifahamu Al Masry, Al Masry ni mmoja ya timu kubwa kwa nchi ya Misri. Yaani ukizungumzia vilabu vitano bora nchi ya Misri, basi Al Masry huwezi kukosa. Ukiacha Al Ahly, ukiacha Zamalek, ukiacha Pyramid wenyewe, basi Zamalek anafuata. Yaani ni moja ya timu kubwa, ni moja ya timu ambayo ina historia kubwa sana. Al Masry tayari kashawahi kuchukua kombe la shirikisho ambalo vilabu vyetu vya hapa hajawahi kufanya hiko kitu. Al Masry kushiriki Champions League, kushiriki shirikisho, yani ni jambo la kawaida sana kwa Al Masry. Ni moja ya timu ambayo ina rekodi bora sana pale ligi ya ndani hata michuano ya kimataifa. Imeshatoa wachezaji wengi wakubwa kwenda Ulaya na hata kwenda kwenye vilabu vingine hapa hapa Afrika. Kwa maana ni klabu ambayo ina uwezo wa kifedha, ni klabu ambayo huwezi kusema kwamba huwezi kusema labda wana shida katika labda kwenye usafiri, wakitaka kusafiri kwenda kucheza game zao labda za ligi, kwenda kituo kimoja kwenda kingine kipate shida, au kusafiri kwenda michuano ya CAF Champions League wapi? Hapana, ni watu ambao wamejitosheleza, ni watu ambao wako full package kwenye masuala ya fedha. Mabosi zao ni watu wakubwa sana pale Misri. Sasa wametuma ofa kwa CLEMENT MZIZE na wanamhitaji Mzize. Ofa ambayo wameituma Yanga, ambayo mpaka sasa tunajua ni bilioni 1 ya Kitanzania. Japo klabu ya Yanga wanahitaji pesa zaidi ya hiyo bilioni 1. Na walisha seti standard ya CLEMENT MZIZE kama unamhitaji. Yanga walishaweka, walisema kama una bilioni 2.5 yani hawamuuzi CLEMENT MZIZE. Na ndio maana ofa ya kwanza ya CLEMENT MZIZE ya Zamalek ilikufa. Kwa sababu Zamalek wao walikuja na bilioni 1 point, mwisho point tano, yani bilioni 1.5 waliishia hapo. Lakini Yanga walikwenda mpaka walifikia bilioni 2.5. Wameweka standard ya CLEMENT MZIZE, wanaamini kwa ubora wa CLEMENT MZIZE hawezi kukosa timu. Kwa maana hiyo wameseti standard hiyo. Sasa hawa Al Masry wamekuja na ofa ya bilioni 1. Bilioni 1, na ofa hiyo imetua kwenye klabu ya Yanga. Yanga wanaichakata sasa, kwa sababu ile ofa ya kwanza, standard ya kwanza walioweka ya pesa ya bilioni 2.5, Yanga hawakupata timu ya kumnunua CLEMENT MZIZE. Na Mzize alishaoneshaga nia ya kwenda kucheza nje, oneshaga nia ya kwenda nje ya kucheza ya hapa Tanzania. Sasa sijajua ofa hii itakuwaje kwa CLEMENT MZIZE, kwa sababu tukumbuke dirisha la usajili linakwenda mwishoni. Sasa ofa hizi zinazobakia ndio za mwisho mwisho. Usiexpect kwamba kuna ofa ambayo kwa sababu timu wakishakuletea ofa yao kwamba sisi tuna kiasi hiki, ukishasema asia tupokei, wanaenda kutafuta machaguo mengine. Unaweza ukajikuta CLEMENT MZIZE anabaki tena Yanga. Na Watanzania kiukweli si hatupendi tumuone CLEMENT MZIZE anabaki hapa. Bado mdogo, miaka 21. Tunaamini ana kitu kikubwa cha kwenda kuonesha nje ya Tanzania. Tumuone huko ligi kubwa Morocco huko, tumuone Misri au nje ya Afrika. Lakini akiendelea kubaki hapa itakuwa gumzo kubwa. Na kwa maono yangu mimi nilitamani kumuona Mzize anaondoka Na kwenda kucheza ligi hizo zingine. Nataka nikupeni mfano mdogo. Mbwana Ali Samatta wakati ipo TP Mazembe zilikuja ofa mbili kubwa. Ofa ya kwanza ilikuja Esperance ya Tunis inamhitaji Mbwana Samatta. Ofa ya pili ya Genk ya kule Belgium. Ofa ya Genk ilikuwa na mshahara mdogo, lakini ofa ya Esperance ya hapa hapa Afrika ilikuwa na mshahara mkubwa. Lakini Samatta aliangalia na kuikataa ofa ya mshahara mkubwa ya Esperance, akaamua kwenda Genk. Kwa nini alichagua hivyo? Aliangalia uwezekano wa kupata vilabu vikubwa na kupata mshahara mkubwa huko mbele upo, na kweli ilimlipa. Kaenda Genk, akatua Aston Villa Uingereza, kapata pesa nyingi. Kaenda Fenerbahce ya Uturuki, kapata pesa nyingi. Kaenda Royal Antwerp pale Ubelgiji, kapata pesa nyingi. Kaenda PAOK, kapata pesa nyingi. Tunapozungumzia sasa hivi Mbwana Samatta moja ya wachezaji matajiri kwa hapa nyumbani, na hata kwa CLEMENT MZIZE nakiona iko ni muda wa kubaki Yanga ushaisha kwa umri wake, kwa talent aliyokuwa nayo. Tunatamani tumuone anavuka mipaka ya Tanzania na apate pesa nyingi huko mbele huko. Alikuwa Johnson Tegete Yanga, zilikuja ofa kama hizi, zilikuja ofa moja hapo Sweden, Malmo. Aliikataa ofa ya Sweden kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Sasa hivi tunamzungumzia Johnson Tegete hana mafanikio yote. Sasa muda wa kuondoka CLEMENT MZIZE umefika, na uzuri timu ishatoka hiyo, ishafika Palmasi. Asaini ili ajitegezee wigo mkubwa wa kupata timu zingine kubwa na tumuone ngazi kubwa. Leo hii Msuva na Samatta ndo tunaona key, ndo tunaona nembo ya taifa. Kwa nini? Msuva akacheza hapa Afrika tu, lakini vilabu vikubwa Wydad, katengeneza status yake, kapata pesa. Tofauti na Mzize huyu ambaye sasa hivi umri wake ulipokuwa ni potential aendelee kubaki Yanga. Kwa maana hii ofa natamani uongozi wa Yanga wangemruhusu CLEMENT MZIZE ili kwa manufaa yake mwenyewe CLEMENT MZIZE na kwa timu ya taifa kwa ujumla. Kwa maana hiyo ofa hii iliyokuwepo natamani isiondoke vivi, Mzize na yeye akapate challenge mpya huko Misri na vilabu vingine vitavyomhitaji.